Ni Bwana.
Wa mabwana, kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri jina lako, watu watambue kwamba wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana.
wa mabwana,
Wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana wa mabwana, kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri jina lako, watu watambue kwamba wewe ni Bwana wa mabwana.
Wangapi wanakumbuka nimemsema? Nani anakumbuka? Leo naona anatabasamu. Mama, geuka na mume wako. Mzee, juzi ulipoenda hapa imeendaje?
Kwa kweli mimi nimeenda, namshukuru Mungu maana nimeendelea vizuri.
Umeendelea vizuri?
Ila hiyo siku nilitoka hapa usiku sikulala. Kila nikilala usingizi ikija roho ina kila usingizi ikija nashuka, lakini jana nililala vizuri.
Unashtuka?
Hata hiyo wakati nilitoka tu hapa jana, nikaenda nikafungua mbuzi asubuhi, nikafungua simu kumpigia tajiri yangu, akaniambia mbona unaharibu kazi ya isee, kimbia Jumapili isipite kama hujarudi kazini.
Kimbia. Kwa hiyo mambo ya kazi. Nakutamkia ni mwaka wa baraka. Sema ni mwaka wa baraka. Sema mwaka huu ni mwaka wa baraka. Tikisa mwenzako mwambie lazima mwaka huu nifanye kitu. Kama wengine milango yao inafunguka, hata kwako ifunguke. Juzi nimesemaje? Nimesema kama uliwahi kazi popote pale, andika hapo. Uliwahi kufanikiwa na kitu fulani, andika hicho kitu. Leo sina muda wa kunyanyua watu, lakini leo nitaomba general. Hakika kuna watu mtapokea simu za baraka. Hakika kuna watu mtatafutwa. Bosi wako akakupigia simu anataka uende Jumapili.
Jumapili niende kabisa,
Na umepona. Hiyo kitu ilikuwa inatembea hapa hamna. Hamna tena.
hakuna tena kabisa,
Kabisa. Hali ya kuishiwa nguvu haipo.
haipo tena,
Juzi nimekutamkia, leo ni siku ya pili.
ndio.
Mama, mume wako alikuwa na shida gani?
Alikuwa halali usiku na akikaa ananiambia nasikia kizunguzungu.
Anasikia kizunguzungu.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kutembea
Ndio, ila jana amelala vizuri na ameacha ugoro.
vizuri.
Jana ameenda kutupa porini.
Alikuwa anakula. Yaani mkasema hata watoto naye atafunguliwa. Hata watoto naye atafunguliwa. Hivi naongea na watu ambao wana imani. Kwa ushuhuda huu natamka nyumbani kwako ushuhuda utokee. Kwa ushuhuda huu natamka kaka yako abadilike. Kwa ushuhuda huu natamka watoto wako wabarikiwe. Kwa ushuhuda huu natamka mbingu zifunguke kwenye familia. Angalia mtu amekaa. Mama ametupa
Ameenda jana kutupa porini.
mwenyewe, nguvu imetembea, kamuona Mungu.
Ndio.
Mzee umeenda kutupa mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni imani, kila kitu ni imani. Nimetumia kuanzia 2015. Jana nikaenda nilinunua likamba jana jana hapa.
Yale mwenyewe ukatupa.
Kila kiu ikija, kuna mzee tulikuwa tunachunga naye, kila natamani kwenda kumkuta na niko naye mfukoni, natamani kwenda kumkuta, inagoma.
Nakoma. Roho Mtakatifu anamwambia umeshakanyaga madhabahu, haturuhusu tena kufanya mambo haya.
Nikatoa mwenyewe kwa
Hivi kuna mtu ana imani mahali hapa kweli? Mwangalie mwenzako mwambie una imani. Shida ya watu hapa hawajui kudaka. Sikiliza mwenzako anaposhuhudia, sema kwa ushuhuda huu, mume wangu naye abarikiwe kwa hili, mume wangu naye afunguliwe kwa hili, mke wangu naye afunguliwe kwa hili. Na ninatamka haitamaliza mwezi huu, kuna mambo yatatokea. Alikuja hapa hawezi kutembea. Waliokuwa siku ya analia. Na mnyanyua. Wangapi walikuwa Jumatano? Si mlimuona? Nikamwambia wewe leo hautateseka Hawatakuwa. Nini kimetokea? Leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya ngapi? Eti usikie kizunguzungu?
Hapana, hakuna mahali.
Sasa hivi una nguvu ya kutembea? Hebu tembea tusikie. Hebu kimbia basi. Wewe mama, nilikwambia siku ukatengeneza mambo vizuri. Umetengeneza sawa sawa? Kabisa. Kilia. Tingisha mwenzako mwambie furahi.
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Sikia, wengine watashuhudia, lakini nakutamkia ni safari yako nawe rudi ushuhudie. Jamani, alitegewa roho ya mauti, akawa anaona anakufa tu. Nikamwambia hapo hakuna kufa waliokuwepo hivi ndani. Leo anaongea. Jana anasema amepigiwa simu na bosi. Wewe kimbia. Na aliacha kazi kwa sababu ya ugonjwa. Wewe rudi kazini. Sasa si nimbariki akarudi kazini. Si nimbariki mume wake hata kama yuko hapa arudi kazini. Si nitamke ndugu yake abarikiwe alipo kuanzia. Na nikasema I receive. Ninatamka simu iliyofungwa ifunguliwe. Natamka aliyekukataa kutafute. Natamka roho iliyokaa nyumbani kwako ihame sasa hivi. Natamka nyota yako iliyokamatwa iachiliwe sasa hivi. Nyanyua mkono, sema kila roho ya mauti iliyokaa kwenye familia haitakaa tena. Kila roho ya mauti, mauti ya uchumi, mauti ya ndoa, mauti ya uzao, kila uchawi nawasha moto, waachie nyota yangu. Ee bosi uliyewahi kumwajiri mume wangu, uliyewahi kuniajiri mimi, ukanidhulumu, ukanisahau, fedha zangu ninazodai jioni ya leo naita moto, naita nyota ya mafanikio, naita neema ya ndoa. Saa hii nyota iliyozikwa. Nyosha mikono ulikotoka. Namuona mtu anayefanya maombi akiwa chumbani, halafu anafanya maombi mazito, halafu nafsi yake inashambuliwa. Alikuwa na nguvu ya kuomba, lakini akadhoofishwa kichawi. Katika ulimwengu wa roho ameharibu vitu vingi, na ana nyota inayong'aa. Na mwingine naona ana nyota, kufanikiwa kwa mume wake ni yeye. Mume wake hawezi fanikiwa bila yeye. Nyota yake ni nyota ya kitajiri, na ndio maana wakigombana na mume wake, roho ya mawimbi inapita kwenye ndoa. Ninaona mwanamke anayeniambia ana nyota ya kitajiri huyu, yeye ndiye anayebeba hii familia. Tukimteka yeye, tumeteka mafanikio yao. Ninaita moto sasa hivi, ninaita moto sasa hivi. Kuna mtu alitakiwa kuitwa kwenye mahali fulani ya baraka. Kuna mtu alitakiwa kuitwa, kuna mtu wake sahihi. Naona amepandisha mikono juu, anasema Mungu nikumbuke, Mungu kumbuka jambo hili tulifanikishaga ikaharibika. Mungu anasema kuna mtu amechukua hiyo baraka yenu, ameiba nyota yenu, ameiba nyota. Kuna mwingine naona anafanya maombi kwa ajili ya ndoa yake. Niko chumbani namuona mwanamke anayeniambia karama yake ni karama mbaya sana, ana karama ya kinabii, ana macho ya kuona, anashika panga anatukatakata usiku. Tunamtafuta, tunamtupia magonjwa kwenye kifua, tunamshambulia sehemu za mwili wake ili augue kila Uchumi na ana roho ya ufugaji, ana roho ya ufugaji. Alafu namuona mtoto wake wa kwanza ni lango kwenye familia, anabeba kitu kikubwa. Alafu naona sema tumuue mama yake, tumuue mama yake. Kuna wakati mama yake anapata mashambulizi kwenye tumbo na kwenye kiuno. Nasema huyo mzaliwa wa kwanza hata kufa ataishi. Jesus. Jesus. Weka mikono juu. Kuna simu nafungua. Kuna watu simu, kama umeandika hilo jambo nililokuambia jana, pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu. Oh Mungu wangu, natamani muda ingerudi. Pandisha tu juu, pandisha juu. Kuna watu saba ni wanawake, wanabeba nyota ya biashara, wanabeba nyota ya biashara, wanabeba, naona tu wanauza vitu mbalimbali, lakini ndani yao wanasikia moto, na waliwahi kuanzisha biashara mbalimbali, lakini zikafa, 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 lakini ndani yao wanasikia moto. Alafu kuna wanaume wanne na waona wanabeba pia nyota ya biashara. Mwingine anabeba roho ya kitumishi kwenye familia aliyotoka, lakini naona wachawi wanapambana kuwasambaratisha, wanapambana kuwasambaratisha. Weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu. Aliye tayari vitu vyake viachiliwe. Kuna baba utakwenda kupigiwa simu nje za nje. Kuna dada utapigiwa simu nje za nje. Nyota yako itang'aa. Yuko dada anaomba sana na maombi yake ni ya muda mrefu, akimwambia Mungu, nibadilishie maisha kwenye boma, nibadilishie. Naona tu kwenye ardhi yake anaandika, nibadilishie maisha kwenye boma. Mume wake kila akifanya kazi adumu kwenye kazi, mara achishwe, mara haiendelei, mara ni vitu vya ajabu naviona katika ulimwengu wa roho. Dada huyu miguu yake amevuliwa viatu, amevuliwa viatu vya mamlaka, amevuliwa viatu vya mamlaka. Kuna siku aliota yuko uchi, kuna siku aliota anatembea pekupeku, kuna siku aliota anapambana na mtu asiyemjua. Nasema malaika wanakusaidia leo, pokea viatu vyako vya mamlaka, pokea viatu vya mamlaka. Jesus. Pandisha sijui ile hitaji nilichokwambia jana. Kuna wengine nasikia hawajaelewa ninachosema. Hebu kaa alafu uandike. Na kuhakikisha leo ni ibada nyingine tofauti. Kaa tu. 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 Chukua tu nafasi uketi. Naomba nirudie jambo hili unielewe. Na kila mtu awe na imani. Kama uliwahi fanya biashara ukaona inatiki na sasa hivi ukifanya ifanikiwe, andika hiyo biashara. Kama uliwahi fanya kazi kwenye taasisi fulani na ukapendwa na ile taasisi bado inaendelea, lakini sasa hivi wale watu hawakutaki, andika. Kama uliwahi kuishi kwenye ndoa kwa amani, lakini sasa hivi ndoa ni ya faraka, andika ilivyokuwa. Kuna dada huko kwenye ndoa, huko kwenu, ninaona mume wako amefurugwa akili. Ninapoongea hivi, roho ya upatanisho inaenda kurudi kwa spidi. Yuko wapi? Geuka. Yuko wapi yule juzi nimwambia, baba, wewe ndio mke wako. Geuka na mke wako basi. Geuka chini niwasaidie. Mke wako amekwambia nilichokwambia? Amekwambia nipe mic. Amekwambia
Aliniambia kuna roho ambayo inayonifuatilia.
inakufuatilia wewe
Ndio, na pia na familia yake.
na familia yako.
Ndio.
Mama, umemwambiaje mzee?
Mwambia kuna roho ya mauti inayonifuatilia.
Kuna roho ya moto inakufuatilia.
Ndio.
Juzi nimekwambiaje wewe hapa?
Uniambia nenda umlete mume wako nje nitengue hiyo roho ya mauti.
Kwa nini umlete? Nilikwambia niliona nini kwako?
Naona kuna roho inanifuatilia kuhusu mimba nilobeba, hawataki tena mtoto, wanatafuta mimi.
Nilikwambia juzi naona hali fulani inayokujia.
Ndio.
Alafu kuna saa mtoto anapanda unasikia kama unafurugwa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Alafu ukasema inafika sehemu unatamani tufe.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Alafu unamuona huyu kama shetani.
Ni kweli.
Alikwambia? Alikwambia kama anakuona wewe ni shetani.
Aliniambia. Ndio.
Wewe ni shetani?
Hapana.
Hebu angalia basi, si unampenda? Kwa nini unamuona eti kama shetani?
Sijui.
Eh?
Sijui ni kwa nini.
Eh? Unaenda kitandani anakuletea maji?
Yeye alikuwa analia mpaka ndio analetea maji ya kunywa.
Kabisa.
Ndio.
Hebu mbusi basi mwanaume maana anakupenda kweli. Pigeni makofi mwanaume jamani. Sio wanaume wote. Mimi nikupongeze baba. Nikupongeze kwa sababu Mungu amekutumia kwa namna fulani.
Ndio.
Roho hii inampiga mke wako.
Ndio.
So nakumbuka mwanzoni nilikuita tu, sioni nilikuita na mke wako kipindi kile. Mke wako alikuwa anazikazika watoto.
Ndio. Ndio.
Alikuwa akizaa anakufa saa ngapi?
Anakufa kesho.
Anazaa sasa hivi?
Kesho anakufa.
Kesho anakufa.
Ndio.
Kwa hiyo kila akizaa wanakufa, kila akizaa wanakufa.
Ndio.
Nikakuita, unakumbuka nilivyokuita?
Unakumbuka? Nakumbuka.
Nilikuita nikawaombea tu.
Ndio.
Nikatengua hiyo roho.
Ndio.
Hakufa mtoto wako.
Hajafa tena mpaka leo.
Mpaka leo yuko hai. Ana miaka mingapi sasa hivi?
Ana miaka 5.
Mama anajua.
3.
Mitatu.
Ndio.
Ana miaka 3.
Ndio.
Ndio maana mkasema tutafute mwingine.
Ndio.
Mama zae.
Nazaa baba.
Mzee, heshima hii ni heshima. Zaa.
Kabisa.
Shetani aliyekuwa anazika watoto kwa tunampiga sasa na huyu atamchukua.
Kabisa.
Kama una shida ya kuzaa simama. Kama una shida ya kuzaa simama. Kama unataka mtoto simama. Simama hapo. Simama hapo. Simama na mume wako, simama na mume. Mko na waume zenu? Hamna. Haya, kupitia ushuhuda wa mwenzenu, watoto waingie kwenye matumbo yenu haraka sana. Wekeni mikono juu. Wekeni mikono yenu juu. Wanaotaka watu, wekeni mkono mmoja chini ya kitovu. Kanisa sinyanyue mikono juu. Roho ya mateso iliyokaa kwenye kizazi, roho ya mateso isiyotaka wabebe mimba, roho iliyokaa kama uvimbe, kama utasa, come out! Naachilia moto kwenye hiyo matumbo. Kizazi kiliyofungwa kupitia nguo, kizazi kilichofungwa kupitia chochote, kupitia huyu aliyepakata na aliyebeba, ninaita moto katika ulimwengu wa roho. Aliyefunga tumbo hilo, yeyote aliyefunga tumbo la huyo mwanamke, yeyote aliyefunga kupitia nguo, kupitia chochote, akaweka na fungus, akaweka na UTI kwenye kizazi, akakamata mayai ya uzazi, moto unawaka sasa hivi. Nasema majira kama haya, wakapakate, wakapakate. Niwekee mkono, nisaidie mama mmoja apite au wawili. Weka mkono kwenye matumbo ya watu waliosimama. Shika tu tumbo lake. Majira kama haya wanakwenda kubeba, hawatateseka tena hawa. Mama, mwangalie huyu bwana, mpende, anakupenda, sio yeye. Ili roho inakufa, ile roho imerudi. Sasa nataka leo nikuunganisha na mume wako, kwa sababu nyewe ni mwili mmoja. Shetani anataka kuachilia roho ya uharibifu. Nataka niwaunganishe katika hii madhabahu, sawa? Kwani wakati huo mlinilipa? Hamjanipa chochote. Lakini kwa nini usirudi hapa kuja kujenga madhabahu ya Mungu? Angalia watu mpaka wanasimama huko nyuma. Kwa nini usirudi kujenga madhabahu ya Mungu?
Nitakuja mchungaji.
Kwa mfano, wakati mke wako anateseka na ile tatizo, ulikuwa unaenda wapi na wapi?
Ni kazi tu mchungaji.
Ulienda wapi na wapi? Wakati mnashughulikia kwa watoto wasife tena.
Baba, ni mimi mwenyewe ndio nilikuwa nahangaika na maombi.
Ulikuwa unahangaika tu wewe mwenyewe.
Ndio.
Baba hajui. Kazi yake aende shambani, wewe upate shida utajua wewe.
Hajui hajui. Ndio baba, mimi ndio nilikuwa nahangaika na maombi.
Wewe.
Ndio.
Na kwa mfano wakati huo ningekuja nikakwambia toa hela ili tatizo litoke, ungetoa shilingi ngapi?
Ningetoa mchungaji.
Ungetoa nyingi?
Kabisa.
Kama shilingi ngapi?
Chochote kile Mungu alizonipa tu nitatoa.
Sasa sihusu huduma. Mama, kwa mfano ningekwambia wakati unataka kutozika nipe hela, ungetoa shilingi ngapi?
Baba, ningetoa tu hiyo kiasi ulioniambia.
Sasa kwa nini msibebe hii madhabahu inavyofanya vitu vikubwa, inavyotenda? Kwa mfano huyu leo amekuja hapa, umetoa shilingi ngapi juzi nikuombee?
Sijatoa chochote.
Sasa hivi unafurahi, unacheka,
Ndio. Kabisa.
kichwa kimeisha, ile kizunguzungu hamna, na sijakudungia sindano.
Imeisha. Hakuna.
Nimekutamkia tu kuanzia leo mambo yatabadilika.
Ndio.
Na leo umerudi unasema imebadilika.
Ndio.
Ondoka.